Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV, karibu katika dondoo za habari za michezo, ambapo kubwa hii leo ni kuangazia CV ya mwanadada huyu Barbara Gonzalez ambaye ni CEO mpya wa miamba ya soka ligi kuu soka Tanzania bara. Hapa nazungumzia Simba Sports Club. Jina langu ni Hamza Fumo ambaye ninakuletea dondoo hizi, kuwa nami. Mabingwa wa nchi Simba Sports Club wameanika CV ya Barbara Gonzalez ambaye walimtangaza kuwa mkurugenzi mtendaji wa mabingwa hao wa ligi kuu Tanzania na mabingwa tetezi ambao wamechukua pia kombe hili mara tatu mfululizo. Na Simba imeanika uwezo wake huo katika kile ambacho anakwenda kukabiliana nacho atakapokuwa ndani ya Simba kama sio. Miamba hiyo ya soka Tanzania kupitia bodi yao imeandika kuwa haina shaka hata kidogo, hasa kutokana na mapenzi yake katika soka mwanadada huyo. Sehemu ya maelezo yaliyotolewa na klabu ya Simba kuhusiana na uwezo wa mwanadada huyo ama CV yake ni kama inavyosomeka. Barbara amekuwa mtu muhimu katika mchakato wa mabadiliko ya klabu ya Simba Sports Club tangu 2016. Mnamo Novemba mwaka 2018 aliteuliwa kuwa mjumbe wa bodi ya Simba. Kwa miaka 4 iliyopita, akiwa nyuma ya pazia, Barbara amechangia kuundwa kwa mfumo wa sheria utakaoongoza mabadiliko na uendeshaji mpya wa klabu. Ameongoza mchakato wa zabuni Simba na hadi sasa amebaki kiunganishi kwenye majadiliano muhimu na wadau mbalimbali ikiwemo serikali katika mchakato wa mabadiliko. Zaidi ya haya, Barbara amekuwa mjumbe wa kamati ya usajili wa wachezaji ambao wameshughulika katika mazungumzo na wachezaji wapya na mawakala wao. Pia amekuwa mjumbe wa kamati ya bajeti ya Simba, kamati ya fedha na ameongoza maandalizi ya Simba Day, tuzo za Mo Simba na mkutano mkuu wa mwaka kwa miaka 3 iliyopita. Maelezo ya mwanadada huyu Barbara yanaendelea kama ifuatavyo. Kabla ya uteuzi huu, licha ya kuwa mjumbe wa bodi na kamati mbalimbali za Simba, Barbara alikuwa mkuu wa taasisi ya Mo Dewji, Mo Dewji Foundation, na mkuu wa wafanyakazi, Chief of Staff wa Metal Group. Katika nafasi hizi alikuwa na jukumu la kuweka mwelekeo wa kimkakati na kukagua matokeo ya kampuni ya Metal. Akiwa Metal Group, alikuwa na jukumu na kuendesha uwekezaji na miradi yote muhimu ya Metal kwa kushirikiana na mkurugenzi mkuu. Akiwa mjumbe wa bodi na kamati mbalimbali za Simba, aliiwezesha majadiliano na FIFA, CAF, Arsenal, Liverpool, Juventus, Porto FC na Everton, yote ikiwa na lengo la kutengeneza uhusiano kwa ajili ya maendeleo ya vijana na kujenga uwezo katika usimamizi wa kisasa wa mpira wa miguu. Kabla ya kujiunga na Metal, Barbara alikuwa mshauri katika kampuni ya Deloitte Consulting Limited Tanzania. Akiwa Deloitte, alihusika katika kusimamia mikakati na miradi ya uvumbuzi kwa wateja wa sekta ya umma ikiwemo USAID, UNICEF, Benki ya Dunia, Plan International na mashirika mengine. Barbara ana shahada ya uzamili katika usimamizi wa maendeleo kutoka Shule ya Uchumi na Sayansi ya Siasa London. Kwa kimombo tunasema London School of Economics and Political Science, na shahada katika uchumi na sayansi ya siasa kutoka chuo cha Manhattanville kilichopo Marekani. Lakini usisahau kuwa Simba inamtangaza Barbara kuwa sio mpya ili kuziba nafasi iliyoachwa wazi na aliyekuwa mtendaji mkuu ama CEO Wa klabu hiyo aliyetimkia kwa watani wao wa jadi Senzo Mbatha Mazingiza, raia wa Afrika Kusini. Na hebu tuangazie CV ya Senzo Mbatha Mazingiza ambaye ametimkia kule kwa watani wa jadi Yanga akitokea Simba. Uzoefu wake bwana Senzo alikuwa Orlando Pirates Football Club General Manager, alikuwa Chief Executive Officer katika kampuni iliyofahamika kama United Football. Lakini pia bwana Senzo alikuwa Project Manager katika Premier Soccer League PSL, Deputy Tournament Director mwaka 2010 kupitia michuano ya FIFA World Cup Organizing Committee, Deputy Tournament Director.